Kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Shule ya kitaifa ya Nyambaria imewahusisha washikadau na wafadhili mbalimbali ili kupambana na changamoto ya ukosefu wa karo miongoni mwa wanafunzi wanaotoka kwa familia zisizoweza kujimudu. Naibu mkuu wa shule hiyo Onesmus Onguti alikiri kuwa mpango huo umesaidia kuimarisha matokeo ya shule hiyo, huku akishukuru serikali kwa ujenzi wa madarasa yatakayotumika kufunza mtaala wa CBC.
I want to thank the government because in the course of this year they did 4 CBC classrooms. Those blue ones there you see, those are CBC classrooms which were done by the government, also in preparation for the CBC. Over the years, the school has been doing well. We have been taking a large number of students to university. In fact, last year we almost took everybody to university. Out of the 580 who did KCSE, 567 made it to campus.
Kwingineko, wanaharakati wanaopigania afya ya uzazi walisherehekea siku ya uavyaji salama wa mimba ulimwenguni jijini Nakuru, mtaa wa Bondeni, kwa kuwahamasisha wenyeji kuhusu masuala yanayohusiana na mada hii.
Wasichana wengi sana wa makamo ya chini ya miaka 24 wana afya mimba, ikiwa na watoto ambao wafaa kuwa shuleni, na wana afya mimba kwa njia ambayo haistahili, njia ambayo sio ya kihospitali.
Mkurugenzi wa Oktra Kenya, Evelyn Wairimu, alinena kuwa vifo vinavyotokana na kuavya mimba vinaweza zuiwa, lakini hatua mwafaka haijachukuliwa kupambana na hali hii.
So women and girls are still dying because of unsafe abortion cases, and our girls are dropping out of school because of pregnancy, early teenage pregnancy.
Amesema visa vya unyanyasaji wa kingono vimeongezeka, hali inayowatia hofu, kwani wanaotakiwa kuwachunga hawatendi majukumu yao.
So we are asking our government to look at the real issues in the ground, because these are not issues that are created by the CSOs. These are issues that are actually happening in our community. These are issues that girls and women in our communities are suffering and are going through. So let's wake up, let's open our eyes and look at these issues with an objective mind to see how we can help our girls and our women in the community.
At Nyayo Gardens. So for those
John Omari, LookUp TV.
Naam, asante sana.